So, maswali mawili ya mwisho.
Acha ulize ulize.
Tu flow tu Tufyatuke.
Acha ulize.
Alright. Imebidi tuje huku ili at least kuwapa nafasi na wengine, si ndio?
Asante. Cha kwanza kabisa mimi nawapongeza sana Wasafi Festival 2023 kwa maandalizi yao na kutuletea kitu kama hiki, maana tulikimisi sana. Ya, mimi naomba niende nje kidogo, lakini nazungumzia matamasha sasa hapa. Juzi msanii RAYVANNY amefanya show kule nchini Albania ambayo imekuwa ni gumzo sana hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba yeye sio main performer, yeye pale amealikwa tu, yani ile tagi pale sio kwamba limemfuata yeye, hapana. Kuna mtu main ambaye yupo pale, yeye ameperform tu. Lakini tumeona RAYVANNY amewarusha mpaka wazungu mikono juu, anawaamrisha chini juu, fanyeni hivi, hesabuni, wanahesabu vizuri kabisa kama yuko Mbeya vile au yuko Dar es Salaam. Sasa mimi nataka utueleze au waeleze wa Tanzania ili wapate kujua magumu ambayo mnapitia mkienda huko nchi za nje, na mpaka inafikia hatua Mtanzania anatokea Mbeya anawaambia wazungu kwamba anawaamrisha wazungu ni magumu gani mnapitia, lakini pia ni nguvu gani ambayo mnakuwa mnaitumia sana sana watu washindwe kubeza. Naomba jitambulishe, nimesahau. Naitwa Timothy Mali wa Mali Media.
Sasa kwanza nakushukuru umeuliza swali zuri sana. Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tuko nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anapoenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anategemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show. Yaani wao wenyewe tu, acha show za nchi jirani. Watanzania wakisema na Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria wanaenda. Wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi wa Tanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao wamefika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishangaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa unawakuta wako kule, wengi wameajiriwa wana nini. Mtu aweza akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa una show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa watu. Na wakija pia wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe. Wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwa kule sio watu wa kufanya entertainment. Wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba muziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana mwanamuziki aje kutokea hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe, ndio wanaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi unaona nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa wakati natoa show kulikuwa kuna nyingi nyingi. Mnajua nataka kitu gani? Na nilijua vitaanza maneno, ndio maana nilipiga mikwala kabla sijatoa.
Tulivyoachia watu, ukiangalia shoe imetargetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka, unaona unaweka piano ile Mike na shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama nyimbo ya RAYVANNY ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu ile muziki tunaongea maneno watu wakaelewa. Hawezi kuweka maneno mengi waambie si mbwa kwa paka. Nani anakuelewa kama paka? Lazima uweke vitu vya mitego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shoe, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu, ndio tulitarget. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka iingie West. Ukiangalia namba zake za ukiangalia TikTok ya Mabebi, watu wa Afrika Magharibi, tulitarget huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama mimi personally ni target nyumbani kwetu. Kwa naweza kaandika verse ya nyumbani, naweza kaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye muziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki bilahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show nishafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry, na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Kizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa Meriu na Nio, watu wakaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix na Davido, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original local. Wakati natoa nyimbo kama Jeje, watu wakawa wanacheka, wanaona suruali yangu kubwa, lakini mitego. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, ili mkifika za bara zima la Afrika, kabla hata kutaka kushoboka kwenda hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwapresha wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu anamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Atakuangalia Spotify. Watanzania karibuni wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, una vitu vya bure. Tanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu YouTube tunawaamini, hatuamini kitu. Enjoy tumetoa hizi nyimbo kia. Yaani Tanzania YouTube, tuko vizuri sana. Maboom play huwa tunakuwa nao. Ukienda Spotify baba kiziki pale kulipa, Mtanzania anaona kama sijalipa hela bana. Namba zetu zitakuwaje kama nyinyi mlipii? Kwa sababu sitazami mimi peke yangu. Sasa na hizo show na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha, ma festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Bana, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido sasa hivi yeye anaweza kuwa na show zake binafsi zake Marena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajulishwa katika mafestival ambapo mtu akifika festival kama hiyo Wasafi Festival sisi tufanye, mtu akiingia anaposta anaonekana show yake yeye. Kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye anaweza kumuita at least akuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa wakina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, mkianza kuwakatisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kirahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleweka na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nakupa mfano mmoja. Hapo wenzetu ana selfish. Ukweli. Ile mabebi hilo toka sasa hivi part 2 ile. Nilitoa part 1, wakaizimia data hiyo. Kama hamna kitu vile. Nikasema hao wanaweka mwenzao. Weka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima utumie strategies. Sasa watu wasidhani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, sisi binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza hivi. Unawaza naingia strategy gani, nifanye mpinduko gani? Kwa hiyo usifikirie eti kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi mnatakiwa mtusupport, mtupe nguvu, tufike mbali. Ndio hivyo.
Alright. So maswali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.